Aisha, nisikilize, nisikilize.
Mnanyanyasia mashoga yangu sasa chini.
Na wewe tulia basi.
Shemeji.
Aisha, Aisha.
Wifi tulia kwanza.
Aisha. Sawa, Fiza, hebu tuangalie namna ya kuweza kulimaliza hili jambo. Naona mmevutana toka nyumbani mpaka hapa barabarani, eh?
Yaani mimi mwenyewe kakangu nishamchoka huyo kakangu. Kwa kweli nimekuchoka kakangu. Yaani nimekuchoka kabisa. Sasa mkae msuluhishe ndani kuliko hivi tunavutana vutana mpaka mababani kila mtu anatuangalia sisi. Si aibu hii jamani? Eh? Eti kaka.
Sam.
Kwa unafikiri kwamba mimi hili nimelipenda? Mimi sijapenda. Shona. Ningekuwa
Sasa kwa nini tunavutana vutana kama hivi?
Sasa huwezi ukamwacha mtu aondoke na unavyojua kabisa.
Mngeisuluhisha ndani, mngekaa ndani kama wawili mngesuluhisha vitu vingeisha. Sasa hii kazi gani ambayo tunavutana vutana hivi? Mimi naona hata aibu jamani.
Hebu tuondoke.
Oya.
Sam.
Jamani, mwache, hebu
Tulia kwanza wifi.
Unashika kama nani wewe?
Wifi tulia kwanza.
jamani, acheni.
Aisha, Aisha,
Tulia wifi yangu.
Tulia basi. Aisha, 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 tulia basi.
Jamani, mwacheni na maisha yake.
Sikiliza, sikiliza.
Msimemchoka, mwacheni shoga yangu.
Naombeni mniache.
Sikiliza basi, sikiliza, nisikilize, nisikilize.
Mwacheni kwanza. Atokeni.
Aisha, nisikilize, nisikilize.
Mnanyanyasia mashoga yangu sasa chini.
Na wewe tulia basi.
Shemeji.
Aisha, Aisha.
Wifi tulia kwanza.
Aisha.
Aisha.
Mtaniambia nini labda nielewe?
Aisha tulia kwanza.
Leo hii unamkumbuka.
Hivi sasa unanielewa?
Nisikilize.
Kaka, kwani mimi yanatokea kwa nini
Nikuuliza unanielewa?
Mkorofi, nakuomba.
mambo kama haya jamani?
Unanielewa?
Nakuomba.
Ah, sasa naomba niache.
Nakuomba turudi nyumbani.
Naomba niache.
Wifi hebu kwanza leta begi kwanza
Mimi nakuomba turudi nyumbani.
Leo hii ndo namkumbuka rafiki
wifi.
Basi
yangu.
Nakuomba turudi nyumbani.
niacheni, kwani mnataka nini nyie?
Tulia kwanza.
Mwache.
Sikiliza, nipe begi kwanza.
Vati.
Mnataka nini?
Nipe begi kwanza, turudi.
Najua tunachoendelea, subirieni kwanza.
Sam, naomba niache.
Nakuomba turudi nyumbani.
Naomba niache.
Ah, Mungu wangu.
Sasa mimi nakuachaje?
Sawa eh?
Kwani mimi nimekuleta kwamba tuachane?
Nilipotoka sijaua. Naomba niache.
Mungu wangu.
Aisha, unajua mimi nakupenda sana. Unajua? Nakuomba, nakuomba.
Niache.
Aisha.
Wifi tulia kwanza, tulia kwanza wifi yangu.
Tulia basi Aisha.
Wifi hebu kwanza ile begi litakuumiza hebu watu.
La.
Hebu mvue kwanza begi tumsaidie begi.
Yaani naombeni mniache, sijui mnanielewa. Naombeni mniache, ongeeni mnachotaka kuongea muondoke.
Wifi naomba nisikize hata kwa mara moja tu.
Sam, kwani kitu gani nimefanya ndugu yangu?
Sijui unanielewa.
Kwani mimi hujamfanya chochote nini mtu afikia kwenye hali kama hii jamani?
Mimi sijamfanya chochote.
Mtu anafikiaje kwenye hali kama hii?
Mimi nimerudi kazini nakutana yupo kwenye hali kama
Kurudi
Aisha tulia kwanza, hebu
hiyo.
kazini wapi? Leo hii ndo namkumbuka rafiki yangu.
tuongee kwanza yaishe.
Hivi una akili timamu? Yaani leo hii ndo namkumbuka kwa wewe anaitwa Aisha. Siku zote kama umkumbuki? Yaani umemfanyia vingapi huyu? Alafu leo unatoka kule unamkimbia. Una akili timamu? Naomba mwache.
Dada, hebu wewe dada samahani eh.
Mwache kwanza.
Kwanza wewe mbona sikujui?
Tuondoke.
Wewe unaingilia kama nani?
Wewe dada wewe.
Wewe sikujui, unaingilia kama nani kwanza?
Naona ongea kama nani?
Mimi naongea kama mmeo.
Aisha.
Mume wangu?
Alafu umesikia? Nikiwa naongea sitaki mtu aingilie.
Mume wangu.
Dada wewe.
Na mimi nikiwa
Huyu
Hebu kwanza utoke kwenye
nafanya
ni mke wangu
familia
jambo langu sitaki mtu
mimi.
yetu sawa?
aniingilie.
Ushanielewa?
Hapana kwa kweli.
Huyu ni mke wangu mimi.
Hii familia
Jamani bana.
Ushanielewa?
Na basi niacheni mke
nishaichoka
Aisha, Aisha,
wangu.
jamani mimi.
Aisha, nakuomba turudi nyumbani.
Unajulikana kwetu wewe?
Aisha, nakuomba turudi nyumbani.
Aisha sasa hivi barabarani hapa jamani ifi yangu.
Unajulikana kwetu?
Nimekuomba.
Barabarani namuogopa nani?
Mbona hata mimi uniheshimu jamani? Mimi kwani nimekosea nini jamani?
Namuogopa nani? Familia yenu imezidi.
Mimi
Kwani Aisha
Sawa eh?
nimekukosea nini?
kikubwa ni nini leo mpaka una hivyo?
Kikubwa ni nini? Mbona mimi sielewi? Mbona hujaniambia hata mimi ifi yako?
Nimechoka, yani mambo yenu ya familia mnashirikisha na mimi kwa kuwa nimekosa nini mimi?
Basi niambia hata mimi ifi yako nijue tatizo ni nini.
Shida nini? Tuambie basi hapa wote tuko hapa.
Yaani wifi yangu sijaelewa tetesi yako.
Anyway, Aisha, hebu niambie basi mimi shida ni nini leo? Kikubwa kipi?
Yaani kaka yangu, yani sijisikia hata kuzungumza, yani sijisikii kuongea chochote. Naombeni mniachilie mikono yangu.
Sam, hebu tuambie bwana, wewe umefanya kitu gani? Hebu tuweke wazi, eh?
Mimi sijamfanya chochote. Mimi sijamfanya chochote. Hilo swali unalouliza ndio hilo swali ambalo nimemuuliza tangia tupo ndani. Kwa nini unaondoka?
Aisha.
Unaondoka kwa sababu gani?
Sawa, huyu ni nani?
Ushanielewa?
Nani? Dadangu hapa. Nani nani?
Huyo ni rafiki yangu kama ndugu yangu.
Rafiki kama ndugu yako. Dada, kuna shida ni nini? Aisha kakwambia kitu chochote mpaka amefanya kitu kama hiki?
Hivi unanielewa?
Sikuelewi na kuelewaje sasa?
Vingi sana ananiambia.
Na lazima usinielewe.
Nisikilize, nakuomba turudi nyumbani.
Kaongee na kakako nyumbani kwenu
Tunaongea nini?
Nisikilize basi.
atakuelewa.
Sielewi chochote wifi jamani. Mbona kama mzigo una mimi sielewi unaondoka afu hatujakaa kuliongea kama familia.
Na unashika kwa nini? Unashika kama nani?
Ona sasa mpaka wanakuja tena hawa vijana wanakuja tena.
Afu ishi hapo hapo. Neno wifi yako liishie hapa hapa, sawa eh? Mimi sio wifi yako.
Aisha, Aisha.
Sawa, inawezekana ukawa wifi yangu na usio wifi yangu, lakini mimi nachojua wewe ni wifi yangu, nimetambulishwa umefika nyumbani mwenyewe kwa miguu yako. Sawa.
Nilikuja kama pambo hapa.
Unaondoka hivi from nowhere, mimi sielewi.
Nisikilizeni.
Umekuja kama pambo kivipi?
Maneno makali sana unaongea, si ndio?
Kama pambo kivipi? Utueleze basi wengine tujue.
Tulia basi, tulia basi.
Basi naombeni mniache, naombeni mniache.
Maneno ni makali sana unayoongea Aisha. Sawa.
Naombeni mniache.
Aisha, basi niambie mimi shida kubwa ni nini? Hebu niambie. Eh?
Nakuomba turudi nyumbani. Haya ni mambo madogo sana tutamalizana.
Aisha.
Si umenielewa?
Unasemaje?
Alafu tatizo, uniambie shida ni nini kinachokufanya uondoke?
Unasemaje wewe?
Uniambie shida ni nini kinachokufanya uondoke?
Unasemaje? Unaomba?
Turudi nyumbani afu tuyamalize.
Wapi?
Nakuomba turudi nyumbani.
Wapi?
Nyumbani kwetu.
Kaka samahani. Sawa eh? Nakuomba.
Aisee.
Kwa hiyo leo Mimi nimekuwa kaka yako.
Mungu wangu.
Nikuite mume wangu kwa vigezo gani? Una vigezo gani vya kuwa kama mume wewe? Vipi?
Aisha, usimzalilishe kakaangu basi. Jamani inatosha, tumezalilika sana sisi.
Acheni msibadilike.
Sisi tumezalilika sana jamani Aisha.
Nyie ndio mmeruhusu.
Hebu tuangalie basi upande mwingine. Mbona unatufanyia kama hivi?
Nimeshawaangalia sana.
Kaka, kwani tatizo nini jamani?
Aisha, tuambie basi shida kubwa ni nini? Shida ni nini kubwa kwa leo hii?
Tiza, yani mimi
Yaani tunakuja
Sasa tatizo gani hilo swali mnauliza ndio
sielewi tatizo nini
kuangalieni jamani,
hilo hilo mimi
kakaangu, mimi
tunakuta mambo kama haya.
mwenyewe nauliza.
nachoka.
Unasemaje? Eti tatizo.
Hilo swali mnauliza mimi mwenyewe ndio hilo nauliza. Tatizo ni nini? Haniambii shida ni nini?
Sasa wewe unaamini kabisa kwamba hakuna tatizo lolote ambalo?
Ah, sawa. Tunapoongea hapa nisikilizeni basi.
Hamna tatizo.
Naombeni mnisikilize. Tunapoongea hapa naombeni mniachilie mikono yangu. Sawa eh? Naombeni mniachilie mikono yangu.
Aisha, nakuomba. Nakuomba unisikilize.
Unaniomba kama nani? Unaniomba kama nani?
Basi wewe unatambua mimi ni mmeo.
Nachoka, mimi nachoka jamani.
Mume wangu?
Ndio. Basi please.
Naweza kuwa na mwanaume kama wewe? Au una vigezo vya kuitwa mume wewe?
Aisha, acha kuongea maneno makali kama hayo. Kumbuka hapa tuko barabarani.
He, barabarani mimi namuogopa nani?
Ushanielewa? Lakini kumbuka ipo hivi.
Acha uaibike.
Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Unanipenda, usingenifanyia, yani usingenifanyia ujinga kama huu ambao unaofanya sasa hivi Sam.
Na sitamani kukupoteza katika maisha yangu.
Hivi kwani nakufanyia nini kangu? Si useme jamani.
Aisha.
Aisha, situambie tu shida ni nini jamani
Ah, sawa,
Aisha,
barabarani?
niacheni niwaambie.
nakuomba unisikilize.
Mimi siwezi kuacha.
Naombeni basi mniacheni niwaambie. Mnashika kama nani jamani? Mnashika kama nani?
Ah, basi.
Naomba uniachie Samu.
Mwachieni.
Aisha, tulia basi.
Samu niachilie, nani niachilie?
Nakuomba utulie.
Kuachia, sijui chochote kinachoendelea.
Jamani, nyinyi mnataka kuambiwa mtaki?
Ah, niachilie.
Mnataka kuambiwa mtaki? Aya, mwacheni sasa mikono yake.
Niachilie basi.
Wewe tulia kwanza.
Basi toa ile begi.
Ah, ili begi likuhusu.
Aisha, kwani sisi tumekukosea nini jamani? Matatizo mangapi sisi tunapitia jamani? Mbona tuonee huruma? Eh? Hivi hata wazazi wako sasa hivi wanaangalia kwenye hali kama hiyo, fikiri sisi wanatuchukuliaje?
Ila sikia nikwambie.
Wanatuchukuliaje sisi jamani, wifi yangu?
Kwa hali hii iliyokuwa hapo, matatizo yenu mimi hayanihusu tena. Sawa eh? Ni ya kwenu wewe na familia yenu. Mimi ngoja nikadili na familia yangu.
Aisha, tulia kwanza. Aisha.
Aisha. Aisha, usifanye hivyo basi.
Aisha wifi yangu.
Aisha, subiria. Subiria kwanza basi.
Naombeni mniache, naombeni mniache bana.
Tuambie basi. Tuambie basi kidogo. Tuambie basi kidogo. Sio vizuri hivyo bwana Aisha. Eh?
Aisha, usinifanyie hivyo jamani.
Umesikia?
Kwani mimi
Sam. Sam, kuna nini ndugu yangu? Ongea basi tumalize babu. Da. Sam. Saidia basi kufunga, mfunge na kanga mama.
Hivi sijui unanielewa. Sijui unanielewa wewe.
siwezi kuacha. Sasa mimi sijui tatizo nini, mnagombana gombana kila siku. Kwani kaka tatizo nini jamani? Eh?
Sam, tuongee basi.
Niachilie basi ndakadili na kaka. Unashika kama nani wewe? Unashika kama nani lakini?
Aisha, naomba turudi nyumbani.
Naomba usiondoke wifi yangu jamani. Naona katika mazingira gani
Alafu na wewe naomba usinishike.
Tuondoke nyumbani twende.
mimi?
Naomba usinishike.
Kuna nini? Kuna nini jamani?
Alafu na nyie hawahusu. Sawa? Naombeni mniache.
Wewe dada vipi? Kwani kuna nini jamani?
Naombeni yaani wewe unashika kama nani?
Aisha.
Dada jamani, tunataka kujua
Nyie mlikuwa mnaenda wapi?
Kwani kaka tatizo nini?
tatizo.
Aisha.
Tatizo nini kaka?
Aisha, nakuomba unisikilize.
Tatizo nini kwani?
Kama nani?
Kila muda nakaa na kuuliza tatizo ni nini, hutaki kuniambia. Kwa nini uniambie?
Kila muda tatizo nini?
Kwa nini uniambie shida nini?
Vua basi ile begi wifi.
Kwa kuwa pale naimbaga wimbo wa taifa eti eh?
Hivi nikuulize swali mimi.
Ndani naimbaga wimbo wa taifa.
Hebu sikia basi. Tuambie kitu kidogo, kidogo.
Kwa hiyo hicho ndio kinachokufanya wewe uondoke?
Yaani
Kwani ni kipi hicho?
tuambie.
Kipi hicho ambacho kinachomfanyia?
Anaweza kaelezea yeye hapa.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Sawa. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa si wenyewe tukazungumza
Wifi, tulia kwanza, tulia kwanza wifi yangu, naomba
Alafu mi yani ukitaka nikuelewe naomba usiniite wifi yako.
yakaisha. Nakuomba unisikilize, nakuomba unielewe.
Sawa, Aisha sawa.
Naomba uniachilie.
Yaishe basi. Hebu tuyaongee Aisha jamani. Mbona matatizo kila siku mimi na matatizo kiasi gani mimi?
Samu, naomba uniachilie. Sawa eh? Naomba uniachilie.
Aisha.
Siwezi kuishi kwenye familia ya laana mimi.
Hivi ni vitu ambavyo tunaweza kuongea vikaisha, sio hapa barabarani. Hapa tunaweza.
Siwezi kuolewa na mwanaume mwenye laana.
Hapa barabarani.
Ndio kabisa.
Naombeni msiongee sawa eh?
Umesikia?
Wewe dada vipi?
Umesikia?
Shoga yangu, shoga.
Shoga ombea.
Umesikia?
Niache, wewe unaongea kama nani wewe?
Aisha, sikia basi nikwambie.
Aisha please.
Wewe unaongea kama nani?
Kwa hiyo unahisi kwamba ukiondoka ndo utakuwa na amani, si ndio?
Dada zangu mnacheka kitu cha serious jamani hichi.
Aisha.
Pengine siwezi kuishi kwenye nyumba ya
Unahisi kwamba ukiondoka ndo utakuwa na amani?
Shida Fanyaje?
ushirikina mimi.
Afu basi dadangu unamwaibisha mumeo, kongeeni
Nisikilize.
Alafu wewe cheti
ndani.
Nisikilize kwa makini.
cha ndoa yangu nacho. Sawa eh? Naomba mkae pembeni.
Jamani, sitaki kelele. Na wewe nisikilize.
Hebu naomba
Alafu usininyoshe
Si umeamua unaondoka?
niulize swali kwanza.
kidole kaka.
Nisikilize kwa makini.
Sijui unanielewa, usininyoshe kidole.
Nisikilize kwa makini. Sawa.
Nikuelewe nini wewe?
Wewe umeamua kwamba unaondoka. Ni sawa. Ni sawa. Si unaondoka?
Wenzake tunazitafuta, yeye anazichezea.
Sawa. Sawa.
Mimi nakuruhusu.
Hivi nyie mnanielewa nyie? Nyie mnanielewa?
Aisha nani achana nao?
Wajinga nyie.
Aisha.
Alafu naomba usinishike.
Aisha. Aisha.
Umesikia?
Sawa, naomba usinishike.
Aisha tu. Aisha.
Aisha.
Mwachie aondoke. Mwachie.
Usinishike.
Mwachie.
Ano, kwanza tatizo nini?
Yaani shida ni nini?
Tatizo mimi sijui tatizo.
Sam?
Mbona msemi tatizo nini?
Haya sawa, niachilieni.
Yaani mimi nimechoka.
Mwachieni aondoke, mwachie aondoke.
Shida ni nini?
Niachilieni niondoke.
Dadangu, mwache aondoke.
Achana na watu wanaopita njiani.
Tatizo nini jamani?
Naomba uniachie niondoke.
Hebu tuweke kwanza ile jambo
Tatizo nini?
Ili tuache kelele, mwache aondoke.
serious jamani. Hili jambo unajua, sikia Sam, jambo ni unanisikia vizuri?
Mimi nitamfuata mwenyewe kwao. Mwache aondoke.
Kwa hiyo tunakuja kufanyaje?
Usifuatisha maneno, nisikize, usifuatisha maneno ya watu tu ambao wanapita njiani.
Mwache aondoke.
Hebu sikiza vizuri, tuangalie nini shida.
Nikusaidie wifi yangu.
Unisaidia kama nani?
Mwachie aondoke.
Nikija kushika mtoto wa mtu.
Umesikia?
Jamani, hebu naomba muondoke kwanza.
Jamani, sisi tunataka amani.
Shida sawa eh?
Sisi tume jamani, naomba muondoke kiustaarabu.
Sasa tatizo yani
Amani mtazipata kwenye majumba yenu, sawa eh?
Wifi tulia.
umesikia shida ni kwamba watu wana matatizo na nyie sasa mnakuwa mnatoa
Naomba muondoke
Kaka,
maneno ambayo sio mazuri.
jamani.
mwanamke mwenyewe hebu achana naye. Mwanamke gani huyu?
Mtu mwenyewe asikii.
Umesikia?
Tuondoke.
Hebu kwanza Vati, Vati.
Umesikia brother? Umesikia brother?
Wewe Vati wewe.
Umesikia Aisha?
Sister, dada, dada, nisikilize, nisikilize.
Hebu mwacheni kwanza. Hebu Sam.
Nisikilizeni mimi.
Sam, hebu
Umesikia dada? Dada.
Tatizo kelele jamani, watu wetu wamelala
Dada. Dada, nisikilizeni mimi.
Sam, sikiza.
makelele.
Mwachie aondoke.
Sam sikiza, hebu kwanza mwache.
Mimi nataka nijue tatizo nini mpaka
Mwache aondoke.
Sikiza.
Tatizo
tunadhalilika sisi jamani.
Fiza.
tutalijua baadaye.
Kila siku
Mwachie aondoke.
Fiza nisikie.
mnatupigia kelele, basi kagombaneni majumbani kwenu jamani, hatutaki kelele.
Wanetu wamelala ndani. Nyumba
Nakuomba mwache.
Nyinyi wasichana, kwani nyinyi mmetokea wapi?
Fiza.
Wewe wewe tuheshimiane dada.
Dada,
Mwachie, mwachie.
Nani Sam?
Wewe unajua vizuri kumbe.
Wewe tulia. Fiza. Wewe. Hebu njoo, njoo, njoo nyinyi.
Wewe unaingilia kama nani wewe?
Sam.
Au ndio unatoka na huyo Samu?
Sam.
Sitaki kelele, mmesikia?
Kwa Samu gani mnakuja kuingilia kama akina nani yani?
Aisha.
Alafu naombeni msinijibu.
Aisha, Aisha jamani, wifi yangu, hebu tulia
Aisha kaa kimya. Sam.
Dada.
basi.
Sam subiria. Sam
Kelele
Naona mambo yashakuwa mengi, umesikia?
subiria. Wewe subiria.
inafunguka, cheki sasa ndo nini?
Wewe Sam nisikize.
Hebu
Naomba mwache aondoke.
Wewe simama kwanza hapa.
shusha basi, funga hata begi.
Naomba mwache aondoke.
Wewe simama kwanza hapa. Naomba wewe Fiza njoo.
Aisha, wako ondoke nani? Ndio wenyewe ndio.
Hapa mimi yangu mimi siondoki. Ombea mpaka ujende unaotoka.
Njoo kwanza hivi. Dada zangu naombeni basi. Nibaki na hawa peke yao tafadhalini. Nizungumze nao kidogo. Njoo dadangu, njoo, njoo. Sam nakuomba subiria hapo basi, sawa? Basi bwana Fiza. Hebu ngoja tusogee kwanza maana pale tena kuna watu mambo yameingilia sio mazuri. Pole. Twende hivi. Aisha, jikaze kidogo. Nataka tupate sehemu kidogo tuweze kuzungumza. Pole. Pole. Pole pole.
Yaani Fiza, hivi unajua ananiboa?
Huyu simhukumu chochote. Ngoja tutaka tuzungumze vizuri.
Ananiboa, ananishika kama nani?
Basi sawa, Fiza mwachie. Naomba mwachie. Fiza njoo. Msiwe hivyo jamani. Hebu tuzungumze kidogo hapa. Kama naomba kama kunawezekana.
Yaani kakaangu.
Sawa, kidogo tukae chini.
Yaani muda unazidi kwenda.
Sawa, mimi naelewa. Mimi niko na wewe ujue. Kwa sababu tushaongea mara ya kwanza na hii ni mara ya pili leo tunaongea. Na sikutegemea kama nitakuta situation kama hii hapa. Stop.